Ambao wanatumwa kwetu, kazi za malaika wanaotumwa kwetu, kazi za malaika wanaotumwa kwetu kwenye maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaangalia ili eneo namna ambavyo malaika wa Bwana wanasimama kwenye maisha yetu ya kila siku, na hapa nazungumza namna ambavyo kazi za malaika zinavyofanya kazi katika maisha yetu sisi wanadamu. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 5 mstari wa 11, ya Ufunuo Yohana ile sura ya 5, Ufunuo Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 11, utaona namna ambavyo malaika wakishughulika katika kiti cha enzi. Neno linasema hivi: nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu. Hebu tumalizie pale 12, 13. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. 13. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na vilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. 14 tumalize tafadhali. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakisujudu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba namna ya kuwatambua malaika, jinsi wanavyofanya kazi katika maisha yetu ya kila siku. Malaika wa Bwana jinsi wanavyofanya kazi katika maisha yako ya kila siku. Mara nyingi sana sawa tunaitumia jina la Yesu ama Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tumewasahau malaika wakati mwingine. Malaika kibibilia ni waleta ujumbe. Malaika kibibilia wanaitwa wajumbe. Malaika kazi zao ni wajumbe, wanakuletea wewe taarifa, wanaleta habari. Kibibilia malaika wanaitwa nini? Wajumbe wa nani? Wa Mungu. Wanaleta taarifa kwa wanadamu ili kusudi kazi ya Mungu iendelee kusimama kwenye kusudi lake. Na tutaangalia aina za malaika. Kuna malaika huyu, malaika mkuu. Malaika mkuu anaitwa Gabriel. Malaika mkuu anaitwa Gabriel. Yeye ndiyo chifu, yaani yeye ndiyo mkuu anayetumwa na Mungu au kuwaongoza malaika wengine. Anatumwa kuwaongoza malaika wengine na kuangalia usalama wa wanadamu. Kazi yake yeye, idara yake ni kuangalia malaika, anawatuma wahakikishe kwamba wanaifanya kazi ya Mungu sawasawa kwa viumbe hawa ambao ni wanadamu. Ndio kazi ya malaika Gabrieli akiamuru ili kusudi kazi ya Mungu iende sawasawa. Na eneo jingine tunaona kwamba malaika Gabrieli, pia kuna malaika anaitwa Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa pili anaitwa Mikaeli. Kazi yake anashughulika na watoto. Watoto. Yaani kazi yake anashughulika na watoto. Ndio maana kuna wakati mwingine kuna sikukuu za malaika na Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe. Anashughulikia watoto, ulinzi wa watoto. Ndio kazi ya malaika Mikaeli. Yaani watoto wa Mungu kwa ujumla na hata watoto wanaozaliwa lazima uagizie malaika hawa Mikaeli ashuke endelee kulinda watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya malaika huyu ni kulinda watoto wa Mungu. Na pia tunaona kwamba kuna malaika huyu ambayo tumemzungumza kwanza, malaika Gabrieli anasema kwamba malaika mkuu mtoa taarifa. Yaani yeye anapeleka taarifa kwa Mungu. Sababu yeye ndiye aliyepewa nafasi ya kusimamia, ndio anapeleka taarifa kwa nani? Kwa Mungu. Kwamba Baba, kuna kitu kinatakiwa kiongezeke, kuna jambo fulani liongezeke, kuna kitu fulani. Yaani yeye mtoa taarifa kwa Mungu. Ndio malaika mkuu huyu Gabrieli mtoa taarifa. Kuna malaika wengine hawa anaitwa serafi, maserafi na makerubi. Serafi na makerubi. Hawa malaika kazi zao ni kusifu Mungu na kumwabudu. Wamesimama pale wanasema wewe ni mtakatifu. Yaani wenyewe wamekaa kwenye kiti cha wamekaa pembeni kwenye kiti cha enzi wakisimama na huyu Mungu aliye hai, wakimsifu, wakimwambia mtakatifu, wakinama na kusujudu.
Kiacha wale wenye uhai wanne, na tunazungumza kwa habari ya nini? Malaika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunaona kwamba kazi yao ni kusifu na kumwabudu Mungu kwenye kiti cha enzi, na tunaona hawa nafasi ya kerubi na serafi, tunaona kwamba hata shetani mwenyewe aliingia kwenye hili eneo, lakini akawa na kiburi. Alikuwa kazi yake kumsifu Mungu, akawa na kiburi, akashushwa kwenye idara hii ya serafi na kerubi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Zaburi ya 80, Zaburi ile ya 80 na ule mstari wa kwanza utaona habari yake pale. Zaburi ya 80 na ule mstari wa kwanza utaona namna ambavyo eneo hilo linazungumza. Tutasoma kwa msaada wa Yesu Kristo hilo eneo. Anasema hivi, Zaburi ya 80 na ule mstari wa kwanza anasema, wewe uchungaye Israeli usikie, wewe umuongozaye Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru. Kwa hiyo malaika huyu kerubi kazi yake ni kuproduce nini? Nuru. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 80 mstari wa kwanza tu pale utaona namna ambavyo kerubi kazi yake anatoa nini? Nuru. Wana nuru ya ajabu sana pale, huko wakimsifu Mungu, wakimwabudu katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wengine anaitwa malaika Rafaeli. Malaika nani? Rafaeli. Kazi yake malaika wa uponyaji anaitwa Rafaeli. Kwa hiyo unapoita uponyaji kwa habari ya familia yako, kwa habari ya watoto wako, mwalike pia malaika Rafaeli, shuka kutoka mbinguni kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ponya mtoto wangu, ponya ndoa yangu, ponya afya yangu, ponya mipango yangu. Kwa hiyo tuwatumie malaika, maana wametumwa ni wajumbe wa Mungu hawa, ili tuwatumie wafanye kazi. Mungu ametupa itifaki, lazima izingatiwe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Pamoja na element zake ambazo ni blood of Jesus. Tutatumia damu ya Yesu. Amen. Na tutatumia pia malaika hawa washughulike kuleta taarifa, washughulike kuleta afya njema, washughulike kazi ya maendeleo yako, washughulike kwa habari ya uchumi wako na afya na ndoa na maendeleo na kazi na elimu. Lazima wa invite angels washuke ili kusudi wasimame kwenye familia, kwenye malango yako, watume malaika wa upanga wa vita. Kuna malaika, Biblia inasema malaika wapo wengi sana, maelfu kwa maelfu kwa mamia, hatuwezi kuwazungumza leo wote, lakini tumewazungumza wale ambao wamepewa nafasi katika ufalme wa Mungu. Kuna malaika anaitwa malaika Orieli. Malaika nani? Orieli. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake anasema kwamba yeye kazi yake yuko duniani, kwenye uso wa dunia. Yaani sio kwamba anashuka kutoka mbinguni hapo anakuhudumia anaondoka. Yeye yuko Orieli, yuko kwenye uso wa dunia, anatembelea watakatifu, anawalinda watu wa Mungu. Yuko duniani akiangalia taarifa, anampelekea Gabriel malaika mkuu. Duniani kuna shida, duniani kuna changamoto, kuna wachawi wanafuatilia mtumishi wangu, kuna mapepo yanafuatilia familia hii, kuna shida kwenye eneo la afya kwa ajili ya taifa la Tanzania, kuna shida kwenye vita kwenye taifa fulani, kuna shida. Kwa hiyo Orieli kazi yake anaangalia machangamoto au changamoto ambazo ziko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue namna ya kujua hii sekta ya ufalme wa mbinguni. Ukiwa mtu aliyeokoka, lazima itifaki ya kiroho izingatiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba kuna malaika mwingine anaitwa Saragaeli. Saragaeli, andika Saragaeli, vitu leo vikubwa sana. Nilikuwa nikifundisha Robert sana leo. Saragaeli kazi yake, kazi ya Saragaeli ni mlipiza kisasi juu ya watu wabaya wanaokutesa. Amen. Saragaeli kazi yake ni malaika anayetumwa, anatumwa na Yesu kutoa adhabu kwa watu wanaotesa nyumba yako, wanaotesa familia, wanaotesa kazi yako, Wanaotesa afya yako, wanaotesa nyumba yako, wanaofanya vita kwenye familia, wanaoleta mafarakano kwenye afya, wanaoleta mafarakano kwenye ndoa. Saragaeli akipita anarudisha kisasi kwa yule aliyetumwa kuja kukuangamiza. Tumia hizi spiritual za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Saragaeli, mahali popote nakopigwa, ninakutuma sasa uende, nenda ukapigane vita, kwa sababu kuna vingine mpaka vipigwe ndio vitanyamaza. Kuna vingine lazima vitikiswe, vitapigwa na malaika wa Bwana. Saragaeli atakapoenda kwa malaika mkuu wa vita Gabrieli, tazama binti huyu anaonewa, tazama mama huyu anaonewa, tazama watoto wake wanaonewa. Oh, malaika huyu anaambiwa, anapewa ruhusa, anaambiwa nenda ukalipize kisasi, nenda ukalipize kisasi, nenda ukapige. Biblia imesema, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu ametoa hizi sekta zifanye kazi na malaika wafanye kazi, lakini watakatifu hatuwatumii malaika. Malaika ni watenda kazi wako wewe. Malaika ni watenda kazi wako, ni vibarua wako. Akitoka Mungu ni mwanadamu, hajawa shetani wala malaika, ni mwanadamu. Hilo lielewe leo. Bwana zafikiri malaika wakitoka wana nuru. Biblia tumesoma hapa Zaburi ile ya 80 mstari wa kwanza, wanasema wana nuru, wanaangaza. Anaweza katokea ana nuru, anaangaza. Sikia nikwambie, yeye pamoja na nuru yake anakufunika, lakini wewe ndio mkuu, una uwezo wa kumwamuru, nenda ukapigane vita, nenda ukaliponye, nenda ukalete taarifa, nenda ukalete afya njema, nenda ukalete fedha. Tatizo wapendwa, hatujui kutumia mamlaka tuliyopewa, tumebaki tunalia, malaika wamekaa hawana kazi. Watumie, walete taarifa, walete afya njema, walete mipango yako ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Watume malaika. Aliyokoka anakuwa na maarifa ya kiroho, ya kiroho. Atatumia damu ya Yesu, atatumia jina la Yesu, atatumia Roho Mtakatifu, atatumia nguvu ya Mungu, atawalika na malaika wakapigane vita. Maana nini? Ana maarifa ya kiroho. Haombi kama kindergarten, anaomba kama mtu mwenye masters ya kiroho. Unajua kuna watu bado hawajagraduate masters za kiroho.
Amen. Sema baba.
Ehe, bado wako chekechea, bado wako primary, bado wako secondary school, bado wako university, wana kadigrii, lakini hawataki kuwa na masters ya kiroho. Naposema masters ya kiroho, tumia idara zote za Mungu wako aliye hai, watumie malaika. Nimesema tumia damu ya Yesu, amen. Tumia Roho Mtakatifu, si ndio? Tumia jina la Yesu, mwite Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Ukiona mambo magumu, amwalike Baba wa mbingu na nchi, ufalme wako ushuke ndani ya nyumba yangu, ufalme wako ushuke.
Amina baba.
Tumia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika Luka, hebu utasoma kwa wakati wako. Luka ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka 38 utapata habari hizo pia za zinazohusiana na waleta ujumbe ambao ni malaika kibibilia wanavyoitwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbili za malaika. Malaika wa nuru, hawa ni wa Yesu mwenyewe ambao tumewazungumza sasa hivi. Malaika wa nuru. Aina ya pili, malaika wa giza, ambao ni nani? Mapepo, majini, vibwengo, yaani zile type zote za shetani. Hawa ni malaika wa nini? Wa giza. Hata shetani ana nini? Ana malaika zake ambao ni mapepo.
Watu wanatumiwa nini? Mapepo. Asipokuwepo malaika, mapepo yanavaa mtu ya kuzimu. Kusoma Waefeso ile sura ya 6:12, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Utaona Waefeso 6:12. Ndio hao hizo falme hizo, hizo mamlaka hizo, hao wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lazima ushughulikie hizo roho na kuzipiga kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunaenda kumaliza mwaka wa 2020 na kuingia mwaka 2021. Malaika tutangulie njiani. Biblia inasema maana malaika wa Bwana hutangulia wapi? Njiani, ili akulinde.
Amina.
Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao, akasimame. Malaika wa Bwana huzunguka nani? Nyumba za nani? Za watakatifu. Malaika wa Bwana watakuletea taarifa kama kuna shida yoyote. Hebu tuanze kuwatumia malaika pia, waunganishe huko Roho Mtakatifu, yeye ite damu ya Yesu huko, ita jina la Mungu aliye hai, mwite Yesu mwenyewe ashuke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwatumia nani?
Malaika.
Jifunze kuwatumia na nani? Na Roho Mtakatifu na damu ya na jina la Mungu wa Israeli, Mungu tunayemwabudu aliye hai.
Amina.
Baba, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya somo zuri la kuwatumia malaika. Ninaomba malaika wako wakasimame katika maisha yake ya kila siku. Malaika hawa wakasimame kwenye biashara, kwenye kazi yake, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye mipango yake, kwenye elimu yake. Wale malaika wakatangulie kwenye safari ya maisha yake. Wale malaika wakapigane na maadui wanaotesa nyumba yake. Malaika wakapigane na kila roho inayofuatilia maisha yake, mipango yake, maendeleo yake. Ninawatuma hawa malaika watangulie kwenye maisha yako, mahali pote kulikokwama, ulikokwama, wakapite malaika, wakatoe kila vipingamizi. Ikarabosaka iye malaika kutoka mbinguni na kila kazi ya malaika mliotumwa kwa mwana wa Mungu, mliotumwa kwenye nyumba hii, mliotumwa kwa mama huyo, mliotumwa kwa watoto, ninaachilia damu ya Yesu. Malaika mnashughulikia elimu, mnashughulikia uchumi, mnashughulikia upako wa Roho Mtakatifu. Shukeni ndani ya kanisa, shuka ndani ya moyo wake. Ninakushukuru Bwana kwa upendo wako na uwezo wako na mamlaka yako. Asante Baba kwa ajili ya somo hili. Asante kwa upendo wako Bwana. Asante mfalme wa amani. Shalom, shalom. Mshangilie Bwana Yesu.